Mimi nataka uniambie pia uko kwa hii mpango.
Acha huyo demu. Hebu kidogo tu. Ah, huyu sitaki kusumbua na huyu demu.
Mpango gani sasa?
We. Utaleta mali yangu?
Mali yako?
Mali ya mzee utaleta?
Ni mali gani mnaongelelea? Kwani wewe kila saa tukipatana tu ni mali mnaongeleleanga?
Nataka uniambie pia uko kwa hii mpango.
Mpango gani sasa?
Wewe
Si tumekuwa tu na wewe hapa vizuri, mpango gani tunaongelelea sasa?
hii mpango yenye nilikuwa nakupea.
Mali ya baba yako.
Mali gani mnaongelelea? Wewe kama unataka mzazi useme nikuachie.
Unanijua vizuri.
Mimi sikujui. Mbona una act weird? Mbona una act weird?
Umekuja na mira.
Miracle.
Umekuja kunigeuka.
Kukugeuka nini sasa?
Utajua mimi ni nani.
Kai, kwani mbona una act weird? Wewe ni friend yangu, mbona una act hivyo weird?
We mzee, nataka mali ya babangu.
Unaonekana uko na
Ekelea hapa damu.
damu.
Damu ndio nataka.
Damu. Na kwani huyu afiki na alisema anafika saa hii?
Haki nimekuweka.
Wewe ulisema hadi ku keep time huwezi.
Haki, sitaweza. Nimekumiss.
Pia mimi.
Unaendeleaje?
Vipoa.
Nimechoka haki.
Umetoka?
Nimetoka mbali. Unajua jana nilikuwa ushago. Nimerudi leo.
Saa hapa kwenyu hapa nyuma ya kasa. Ndio unasema ni ushago.
We wacha mchezo. Kwetu ni mbali, kwetu ni Meru. Unajua sijai kuambia, unajua tunaonananga tu hapo unadhania mimi kwetu ni hapa karibu. Kwetu ni mbali.
Siku moja nipeleke huko kwenyu.
Haki. Kakule miraa, unajua kukula miraa. Lakini wewe si unashikishanga, sikia mwenye nauliza. Na huko kuna shamba mzuri. Ulijuaje hii base?
Ah, mtoto mwingine hapo.
Alikuonyesha?
Mm.
Haki, so nipe udaku, huko kuko aje? Unajua nimekawia kukuja tangu nihame. Hatuonanangi.
Kuko poa.
Poa.
Mm. Urudi tukaekae.
Ah, mi huko kwenyu siwezi rudi. Mi nilishaomoka haki.
Una
Unafaa ukuje unitembelee siku moja.
Mi siwezi kuja Meru.
Ah, si Meru. Meru ni ushago.
Si umeniambia umetoka Meru?
Si nilikuwa Meru ushago, nilikuwa na mzae. Mzae alikuwa ameniita kidogo, kuna shughuli fulani alikuwa anataka tufanye naye.
Mm. Oh. Shughuli gani hiyo?
Achana na shughuli kwanza. Tebu nipe udaku. Nipe udaku ya area, mko aje?
Udaku ya? Mi niko na mingi, tuko poa. Hey, uko area.
Akina Nancy wako aje?
Wako poa.
Aliacha kierere.
Mm-mm.
Huyo msichana simpendi.
Wewe ndio upendangi kila mtu.
Ah,
Nani akujui?
huyo naye si.
Hata nilikuwa nataka kwenda kuangalia kitu fulani huku, si unaweza nipeleka twende?
Tuende juu hata sina kitu ya nafanya. Ni wapi? Ni mbali?
Si mbali, ni hapa.
Anaenda kutoilet.
Mama naye anafunganga mapema.
Oh, washafunga. Ndio maana hatujaipata kitu. Ulikuwa unataka kuendea nini?
Nimekauka mdomo, nilikuwa nataka chewing gum.
Oh.
Alafu
Sasa mi hata reason ya kukuita hapa, niko na shughuli fulani nataka unifanyie. Kuna mzee fulani ananisumbua, anataka uone kama unaweza nisaidia yake.
Mi shughuli ya wazee nimezoea.
Eh, juu tunasumbuana na yeye. Na mimi sasa sitaki tufikishane mahali yeye anataka tufikishane na juu si unanijua mi sinanga mambo mingi.
Mi nakujua vipoa.
Eh, so unaweza nisaidia aje?
Ni shughuli gani hiyo?
Juu kuna kasichana fulani ako nako, ako kasichana anafaa anipee.
So unataka huyo msichana?
Eh, kuna msichana wetu ako na yeye, ndio nataka anipee.
Oh.
Eh, that's why na haki tumesumbuana na yeye for long. Tumesumbuana na yeye for long sana. Hata by the way kuna kitu ingine nataka unichunguzie.
Okay.
Juu si wewe unaweza deal na wazee?
Sana.
Nataka ujifanye side chick wake.
Okay.
Alafu, ukishajifanya side chick, ukienda kwake, nitakupea tu directions, tutakosa way ya yenye itafanya uende mpenye ujue kwake, akupeleke kwake. Ukienda kwake, ni kama kuna kitu anafichanga chini ya kitanda. Utaniangalilia kaa chini ya kitanda kuna kitu. Juu huyo mzee penye nitamshikia. Haki unisaidie na si unajua mi siwezi kuangusha. Takujenga poa.
Mi napenda do. Mi unajua ukiniambia do, hatuwezi kosana.
Nakujua msichana na pesa haki.
Sasa
Lakini pesa si shida, si unajua tu pesa si shida pande yangu.
pesa si issue. So wewe unanijenga how much?
Juu wewe usijali. Wewe ukifanya kwanza mi nataka uende.
Juu.
Nataka kwanza uende meet after hapo mmemeet. Huyo mzee anapenda tusichana tudogo lakini ukuwe careful sana na huyo mzee. Huyo mzee mambo yake haikuangi straight. Ujichunge sana. Mi nakutuma mission lakini wewe ujichunge. Mi nimesha kuwarn.
Sawa. So mimi kuna mzee mwingine najua mwenye atanisaidia kupata huyo mzae.
Eh, juu.
Iko sawa hivyo?
Haina shida mi bora mi nipate huyo mzee.
Bora upate mwenye unataka.
Mi haja yangu ni mzee anipe mali, anipe huyo msichana. Huyo msichana ndio niko na haja na yeye.
Na mi haja yangu ni do.
Na do lazima nikupe.
Sasa
Si nimekuambia pesa si shida.
pesa si issue.
Mi unajua nilijenganga hadi kwangu. Mi naishi kwangu siku hizi. Mi siishi, niliondokea huku.
Siri ni gani?
Nitakupea siri kwanza nifanyie hiyo kazi.
Sawa.
Ukinifanyia hiyo kazi, lazima tu nitakunini, nitakujenga poa.
Hiyo count it done. Count it done.
Lakini usiniangushe.
Siwezi kuangusha.
Ukiniangusha haki wallahi, hauwezi niangusha.
Nishai kuangusha?
Wewe tumetoana na wewe mbali.
Alafu
Ndio maana siwezi ita wale wengine. Si unajua tu ni wewe.
najua.
No matter what tu ni wewe. So, huyo mzee haki nikimpata. No? Huyo mzee amenikosea, lakini niliangalia nikaona tu ni wewe unaweza deal na yeye.
Inakaa unamtafuta sana. Sawa. Usiworry, mi nitakusaidia.
Haki ukinisaidia nita appreciate, lakini nitarudisha mkono. Si unajua tu.
I know.
Mi nikishasema nimesema, si ndio?
Sawa.
Huyo mzee yake amenikosea lakini ni sawa tu.
Kwani ni makosa gani hiyo?
We kwanza hata ni kuna mahali nafaa kukimbia.
Umeshinda tu ukisema huyo mzee huyo mzee. Ama tunataka kumpiga?
Ah, hata nikimpiga si nitamuua haki.
Ah,
So kuna mahali nataka kukimbia like 10 minutes alafu nirudi. Ni kuna bado hatujamalizana haki. Tuko na story mingi.
sawa. We harakisha ukam.
Eh, mingi sana. Alafu nikishaenda nirudi tutajua ni aje. Ndio pia huku umeita huyo mzee.
Sawa. Sawa.
Nikuja tu nini tu negotiate, si ndio?
Sawa.
Na uko sure huyo mzee ni mtu trustworthy?
Ni trustworthy hata kama hadi nikimpigia tu sahi atakuja.
Ukweli? Oh, so ni mtu ako na nini? Way forward, ako na akili.
Ako na akili sana.
Anaweza reason.
Ni mzee mbigi bana.
Oh, sawa sawa.
Sawa.
Okay.
Fika.
Si wacha nikuje dakika 5, 10, 5, 10 alafu nikam.
Sawa.
Sijui nirudie hii njia ama ni njia gani?
Rudi na hii. Hii ndo rahisi eh.
Nirudi na hii? Sawa sawa. Lakini na huku kwenyu kunakaa aje?
Umezoea mansion, utashangaa. Hey babe, kuna mahali nilikuwa nataka ukuje saa hii.
So nikupe dakika kama ngapi hivi? Okay, sawa, ukam. Sai sai nakungoja. Poa. Cheka.
Oh, hi babe.
Hey.
Hey, nakuona uko poa.
Niko poa na wewe?
Ah, fine.
Okay.
Vipi, kwani leo umechange maskan?
Eh, nilikuwa na rafiki yangu mwingine huku.
Haki ya Mungu kuna. Yes.
Ndio tulikuwa tunaongea maneno zingine hapa.
Ruth. Eh, huku kunaonekana kwani ulikuwa unaona aero view?
Alikuwa nilikuwa naangalia huku venye kunakaa.
Ama unataka tununue hapa tujenge maisonette ingine?
Si nilikuwa nataka
Au kwenyewe inaweza kuwa poa.
tunaweza jenga mahali kama pale, unaona?
Hapa na ndio tuonange aero view ya sehemu hizi.
Exactly.
Naona huku kuna viwanja vya michezo. Tutakuwa dozi sana hata tuwakodesha
Alafu pale kuna swimming pool.
pale na samaki pia tunaweza fish around this area.
Eh.
Unaona hii area?
Aki unajuanga kunifurahisha wewe.
Hii area tukiishi haki. Naona hata utanona.
Eh, naona.
Hapa hapa ni starehe. Na hii area unaona hii environment hata mi naona hapa.
Sasa umekuja hadi hujaniletea hata kitu.
Sasa unajua tayari na yangu nimesema at least leo tunaenda kuchukua ile at least na isapiga simu, yani ni ile at least take away.
Nilikuwa nataka kama unaweza nibuyia simu ingine ile inibambi na nibo.
Simu. Unataka gani?
Nataka Infinix Note 60 hiyo mpya yenye imetokea.
Infinix. Hautaki hizi zingine pop?
Sitaki.
Mimi
Inanibo, nimechoka nayo.
nataka nikupe ile model ya kisasa ile the latest.
Ama utanibuyia iPhone?
iPhone.
Eh,
Unataka ya how much?
iPhone 17.
17.
Eh. Ni 250K peke yake, si pesa mingi.
Ina cost how much? 250. Hata mimi nilikuwa nataka uongeze plus my bonus at least juu ya hiyo
Sawa, ndo nibuyie shamba na gari.
shamba. Sasa shamba itashinda hii ploti. Unajua hii ploti at least mimi naona hapa, unaona huko kunaendelea kudevelop. Na mimi naona tutainua goro ingine hapa ya kibao Ulaya.
Na babe, gari, mi nimechoka na kutembea kwa vumbi kila siku.
Dinga, unataka dinga gani hapa?
Unaweza nibuyia?
Dinga ingine ya maana, yani mimi nataka mahali unatokea hivi unaonekana huyu ni ule ni ule wa mdangala ule ni boss. Unajua huko mimi nakaanga styling ingine na chenjiki tu madinga. Leo utaniona na latest Benz, kesho niko na Range.
Sasa wewe uko na mingi na mi sina. Ama unibuyie Audi.
Unataka gani? Audi na Mazda ile at least CX, CX-5.
Mi sitaki Mazda, nataka Audi.
Unajua mademu siku hizi wanataka zile madari, madinga zile za nguvu.
Mimi sasa sitaki kukua au madem, mi nataka Audi.
Audi.
Nataka Audi, nyumba na iPhone 17.
Nyumba, iPhone.
Eh, na do.
Ado. Lakini si tuamie tuone, mimi naona Karen pale at least karibu ninaitwa.
Mi nataka huku ndo kwa maana nimeku.
Kuna hao wengine poa huko nataka kubaia 40 million.
Sawa.
Just imagine. Karibu na pale kwa mi, unajua hapo zamani mali our former prime minister alikuwa anaishi. Si mimi ni jirani ya huyo mama.
Aya.
Nikikaa tu hivi hata huyo naonanga the first lady akinifanyia hivi akiniwevia.
Hujaniambia ni rafiki yako.
Ah, si ana kushinda tena mimi nikimbilie first lady na wewe huko. Unajua wanaleta kishasha inafanya hapa home. Watu wananigonga vita ingine sijai kuona.
Eh, usijali.
Wanasema kwa nini siku hizi unapenda ndogo ndogo kama hao? Nasema ah, wewe maisha ina change. Tukoacha ile mambo ya zamani ya analog.
Na ni mimi peke yangu.
Sasa hii ni digital.
I hope ni mimi peke yangu na mtu mwingine.
Si ndio? Ah, sasa hii ni change ya idea na vile nakulike.
Asante.
Oh, ni kwani kumtu anaweza pimanishwa na wewe?
Hakuna.
Ah, wewe uko sawa. Mimi nataka dem kama wewe hata pengine ule sister yako naona karibu nafanana.
Asante.
Haki ya Mungu nikikukosa hivi mimi nasikianga heartbeat.
Heartbreak.
Silali.
Heartbreak, sio heartbeat.
Oh, heartbreak.
Eh.
Silali, yani saa zingine nasikia stress. Hata jana nilikaa hivi nikafikiria hapana. Kwani Nyaiba alienda wapi?
Mi niko tu.
Kumbe kwa hii area.
Eh, niko hii area.
Ah, nimekumiss.
Hata ndio rafiki yangu amefika.
Kumbe unajuana na huyu mzee eh?
Eh, tena na huyu
Kumbe wewe pia uko kwa hii mpango eh?
Mpango gani?
Mzee, leta mali yangu.
besti wangu kama huyu nampeleka wapi?
Ah, besti we mzee wewe, we mzee wewe.
Wewe kwani unajuana na huyu?
Huyu ndio ule besti wangu.
We, kumbe unajua, kumbe wewe pia uko kwa hii mpango, uko kwa hii mpango oh, ya kunitaka kunimalizia.
Mpango gani? Mpango gani? Tebu ngoja kwanza usinishike.
Hebu wacha huyo demu.
Hapana, mimi nataka uniambie pia uko kwa hii mpango.
Hebu kidogo tu. Ah, huyu sitaki kusumbua na huyu demu.
Mpango gani sasa?
We utaleta mali yangu,
Ni
Mali yako.
mali ya mzee utaleta?
mali gani mnaongelelea? Kwani we kila saa tukipatana tu ni mali mnaongeleleanga?
Nataka uniambie pia uko kwa hii mpango wewe.
Mpango gani sasa? Si tumekuwa tu na wewe hapa vizuri, mpango gani tunaongelelea sasa?
Hii mpango yenye nilikuwa nakupea, kumbe pia wewe uko kwa hii mpango.
Mpango gani? Mi akimi hadi siwaelewi gai.
Si
Tena umeingiliaje katikati yetu?
Ni nini?
wewe mzee wewe, Wewe mzee, tunasumbuana, si ndio?
Huyu anataka kuleta divorce hapa. Anataka kuleta divorce hapa.
Akiita kwa kila saa tukipatana ni mambo ya wasichana ni nini?
Mimi mnipe mali yangu sasa.
Si unajua mimi nilikuweza nakupenda kuliko hawa.
Mimi
Huyu pia ni wako.
Wewe ni vile unakaa smart.
Huyu pia ni wako.
Huyu.
Mimi naweza kaa na mtu kaa huyu kweli? Mimi siwezi. Mimi nataka mali ya mzee ya babangu.
Nasikia anauza mali ya baba yake.
Mali gani mnaongelelea?
Ya mzee.
Ule mwingine alikuja akaitisha mali tena huyu ni nini?
Mimi nataka mali ya babangu.
Hebu muulize, hebu muulize.
Tukishamalizana ni hivyo.
Mali ya babako gani?
Mimi usiniambie nimuulize. Wewe na yeye ndio mnafaa. Kumbe hey. Na venye nilidhani wewe ni rafiki yangu haki.
Sasa mimi sijui hadi kenye mnaongelelea
Sweetheart, ile nyumba
Hapana, wewe haki.
surely.
yetu tuna stay self bedroom na huyu
Ukuja ninyang'anye bwanangu.
Nyamaza.
Ninyamaze nini? Sasa nyamaza. Nani amenipiga? Kai, nani amenipiga?
Mzee, nataka mali yangu. Ekelea hapa mali ya babangu.
mali ya baba yako.
Mali gani mnaongelelea? Wewe kama unataka mzee usiseme nikuachie.
Unanijua vizuri.
Mimi sikujui. Mbona una act weird? Mbona una act weird?
Umekuja na mira.
Miracle.
Umekuja kunigeuka.
Kukugeuka nini sasa?
Utajua mimi ni nani.
Kai, kwani mbona una act weird? Wewe ni friend yangu, mbona una act hivyo weird?
We mzee, nataka mali ya babangu.
Unaonekana uko na
Ekelea hapa damu.
damu.
Damu ndio nataka.
Damu gani? Ni damu gani anaongelelea?
Wewe unanigeuka.
Kugeuki mimi. Akimi hata sijui una act hivyo kwa nini usini point.
Haufai kunishika we msichana. We mzee, nilikuambia aje we mzee?
Damu
Iko wapi?
ya bibi yangu ama ya mtoto?
Nataka damu ya mtoto wako.
Wachana na bibi yangu kwanza.
Huyu ako kwa mpango.
Mimi siko kwa mpango yoyote.
Ako kwa mpango.
Mpango gani? Mimi usini surround. Huyu ni nani?
We mzee.
Ni mgeni.
Mbona una act weird?
Leo ndio utajua mimi ni nani. So umekuwa kwa hii mpango all along.
Mimi sijui mpango unaongelelea.
Unajifanya unijui, si ndio?
Mimi sijui mpango unaongelelea.
Unataka kunijua leo?
Mimi sina kujua.
Haunijui. Mzee, nataka damu.
Damu.
Damu ndio nataka. Ekelea hapa damu. Mzee, unachungulia pale kaburi wewe. Mzee,
Uliza wazee.
mzee, ekelea hapa mali yangu. Wewe na bibi yako ule mwingine mlitumia mali yangu. Mlitumia mali na mkasema mzee aliwaambia msikosane. Tena nimekuona uko na mwingine. So nyinyi wote mko kwa mpango moja. Nataka damu.
Damu ya kutoka kwa mume yangu.
Unajua ni damu gani naongelelea? We msichana, msifanye niite mababu zangu. We mzee,
Usibomoe boma yangu sababu ya kuita wazee wako hao. Ninajua unataka kuharibu ile mambo iko mzuri kwa hii nyumba yangu na bibi yangu. Kwa yale yote tumetafuta pamoja, usiyamalize.
Kilichonileta hapa ni mali, na mali ndio nataka, hakuna kitu ingine. So ekelea hapa mali.
Mali alienda na
Ekelea hapa mali.
Bibi mkubwa alienda na mali. Sasa huyu ni bibi ndogo.
Mimi sijui kitu yoyote, usinifanyie kitu.
Mko kwa mpango.
Mimi sijui hadi mpango mnaongelelea.
Umeingia ndani na lazima mnirudishie kilicho changu.
Ni kama unanitingiza.
We mzee, leta mali ya babangu. Leta mali ya babangu.
Naona maisha yangu yako hatarini.
Mzee, leta mali ya babangu.
Kwa nini unataka kunimaliza?
Mzee, usifanye nikasirike. Leta mali ya babangu.
Niwache uhuru nijitafutie maisha yangu. Sasa ndio naita.